Tutarajie nini hasa katika mechi hii ambapo Azam amekuja na kikosi chao, lakini kuna takriban wachezaji 5-6 ambapo wamebaki kwenye Taifa Stars wakishiriki mashindano ya ndani CHAN?
Ya, kwanza umegusa swala moja la msingi sana ambalo kwetu sisi limekaa kitaifa. Tuwaambie tu wachezaji wa timu ya taifa kwa ujumla, timu ya taifa ya Tanzania, kwamba tuko nao kwa 100%. Tunajua kwamba ni mechi ngumu tarehe 22 dhidi ya Morocco, na tunapaswa kufanya kila kitu kuhakikisha kwamba ile legacy ambayo tulitengeneza kwenye hatua ya makundi ndio legacy hiyo hiyo ambayo tunakwenda nayo kwenye mchezo huo, na ikibidi lile kombe linabaki nyumbani. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa ufupi sana kwa niaba ya Azam Football Club kuwakaribisha mashabiki wa Tanzania wote.
Naam.
Hebu twende tukafurike pale kwenye uwanja wa Mkapa, tukajaze uwanja ule tarehe 22, kwa sababu hata kama sipo Tanzania lakini mimi mwenyewe nimo kutokea huku.
Naam. Naam.
Umenielewa sijui?
Naam.
Kocha wetu Ibenge, timu nzima kwa ujumla, management ya Azam Football Club inaunga mkono juhudi zote ambazo zinafanywa, ikiwemo mkono ambao ameweka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Naam.
Samia kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya vizuri. Kwa hiyo twendeni wa Tanzania tukajaze uwanja wa Mkapa. Morocco anawezekana, ni miongoni mwa timu nyepesi sana ambazo tutacheza nazo kwenye kipindi hiki. Lakini as for timu yetu ambayo iko huku, yes, inakosa baadhi ya wachezaji ambao wako timu ya taifa, lakini haijapungua kitu. Kwa sababu kwanza tuna kikosi kipana ambacho kina wachezaji wengi ambao tunaamini walikuwa wanastahili pia kuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini wale walioitwa walitosha na walikuwa wanafaa zaidi kupeperusha bendera ya taifa letu.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.